Unatamani timu yako ukiiona uwanjani iwe na wale best players wake uwanjani. Kwa hata kwa Simba, kwa bahati mbaya ndo ratiba ishapangwa hivyo, hakuna namna, itabidi wacheze hiyo game kwa sababu hakuna muda mwingine. Yaani kiukweli mtu yoyote hapa mwingine anaweza labda asielewe tu, lakini mimi nakuhakikishia hakuna training session hapa. Nothing. Yaani unafanyaje? Umecheza mechi Jumapili, una mechi Jumatano, wale wachezaji lazima warecover, lazima warecover.
Yeah.
Yaani unafanyaje? Vinginevyo unamuumiza mchezaji. Kwa lazima wapate muda wa kurecover, which is Jumatatu, and then ishapita, nao wana hii Jumanne hii.
Ambayo imeshapita, leo ni Jumanne. Na tukumbuke walikuwa Zanzibar.
Yes, hii Jumanne labda tu kocha alazimishe, lakini kiukweli inaweza ikawa tu ni video analysis.
Kivyovyote Fadlu hawezi kubadilisha kikosi pengine. Nimeshasema hapa ni mchezo muhimu sana kwao, ndio nakuelewa, lakini kuna kimataifa na kuna huku.
We kuna nafasi ambazo pengine anaweza kidogo akabadilisha baadhi ya wachezaji, leo aanze huyu lakini huyu, lakini tunaongelea wanacheza na Singida bila kukosea heshima, sio wanacheza na Ken Gold. Kwa mfano angekuwa anacheza Ken Gold angekuwa na uwanja mkubwa sana wa kubadilisha kikosi chake, lakini wanacheza na Singida ambao wana wachezaji wengi ambao is very good, ukifanya masiara wanakunyoa.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake hata kama kubadilisha, inawezekana labda akasema badala ya Mukwala labda nianze na Ateba, labda kama I don't know kuhusu Hamza kama yuko fiti au vipi. Kama yuko fiti aweza akasema labda hata kama yani hii sio mechi tena ya kusema kwa jinsi siku hizi anavyocheza, uwezi ukasema ni mechi ya kusema Shamu pumzika. You need your best players uwanjani. Uwezi ukasema bwana Kijili itabidi uanze badala ya Kapombe, no chance. Yani itabidi tu Kapombe inabidi atumie. Kwa hiyo kuna nafasi tu kadhaa labda
Wapi sasa tupaguse? Kwa ngoma?
unless aseme labda mechi hii au asubiri aanze labda Kibu Mutale pamoja na Mpanzu maybe iwe hivyo, and then kwa ile katikati ya kiwanja nani anatakiwa kumpumzisha katika mechi ya magnitude kama hii? Kwa unaona ugumu wake, yani kidogo anaweza.
Maki hao unawataja ni wale wale wanarudia ambao tumeona pia juzi.
Yes, ni kwa sababu hawa wengine ambao wanakuwa wanacheza wametumika katika hizi, kwa mfano hizi mechi nne zilizopita Simba hajacheza hata na mmoja ambaye yuko kwenye top 5. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwake hata kusema kurotate. Ndio maana kuna mechi ulikuwa unamuona Kagoma alienda kuzima center back. Alianza dhidi ya JKT nafikiri.
JKT.
Alienda kuzima kwenye center back ili wengine pia mabeki wengine pia wapumzike. Kwa hiyo unaona ugumu huo upo. Ni vile tu itokee Fadlu aseme unajua nini? I trust you Deborah Fernandez, nenda kaanze hiyo mechi. Anze hiyo mechi. Hakuna namna, inabidi aanze hiyo mechi. Lakini vinginevyo mimi sitoshangaa nikiona yani anapiki best 11 yake. Kulingana labda kwa sababu atakuwa amekaa na jopo la madaktari na mafizio, bwana mnaonaje hawa wachezaji? Kuna mchezaji yoyote ambaye anakaribia red zone hapa kwamba huyu bwana akicheza hii mechi ujue tunampoteza mazima. Akiona kwamba wengine okay good to go, anaweza akachagua ile ile best ile ile 11 ambayo alicheza mechi ya mkondo wa pili dhidi ya Berkane.
Haijalishi mmetumika kiasi gani, kazi kazi.
Yes, nenda mkacheze wote, mkacheze, kwa sababu uzuri pia Kibu kidogo pia alipata chumba cha kupumua, kwa sababu hiyo mechi nafikiri aliingia dakika ngapi ya 70 sijui. Kwa at least yeye unaweza kusema bwana, of course Kibu unaweza ukaanza, labda akaanza na Mutale Mpanzu aingie kipindi cha pili, lakini uambie mashabiki jamani, Mpanzu hataanza mechi, mwingine atakwambia tunataka aanze.
Mwishoni.
Lakini binadamu yule inawezekana labda kuna ripoti bwana kucheza back to back, unajua huyo. Kwa hiyo lazima pia tuangalie pia usalama wa mchezaji. Nafikiri hiyo ndo kuna faida na hasara zake. Yaani faida ni kwamba ukimaliza nafasi za juu unacheza michuano ya kimataifa. Hasara yake ndio hiyo, ratiba inakuwa inabana mno.
Hivi unajua Simba mechi ya mwisho kwenye ligi alicheza Mei 11 na KMC. Alafu akakaa siku 7 ndo 6 sio?
Sita.
Ndo akaja akacheza na tarehe 17.
Sita ya 17.
Akaja akacheza na Berkane. Alafu akakaa tena wiki tena.
Ugenini.
Ndo akaja akacheza na Berkane. Alafu saizi ndo inakuja mechi ya Singida.
Unajua issue ukipima hapo unaweza ukasema wanatakiwa wawe fine kwa sababu walipata wiki kabla ya mkondo wa kwanza, wakapata wiki kabla ya mechi ya mkondo wa pili. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida unasema
Yaani mechi zao zote tatu za mwisho zimetofautiana na at least siku sita sita.
Zimeachana.
ehe, lakini no, yes, okay,
Lakini hapa kuna safari Nasir alifanya pia.
Kwa mfano safari ambayo walienda Morocco, walienda na direct flight moja kwa moja.
of course Morocco. Yes, si ndio maana nasemaje, Kuna hizo siku 6 kabla mkondo wa kwanza, alafu kuna siku zingine tena 6 kabla mkondo wa pili, si ndio?
Yeah.
Lakini rewind nyuma kulikuwa na mechi kama 4 hivi back to back ambazo siamini kama walikuwa na siku 5 kutoka mechi moja mpaka kwenda mechi nyingine.
Siku mbili.
Umeona eh? Siku mbili mbili, siku tatu tatu zilikuwa zinapishana. And then wametoka kucheza Jumapili, wana Jumatatu na Jumanne kwenda ukipiga Jumatano.
Hapo sasa.
Umeshaona? Kwa hiyo ndio maana nasema kuna faida na hasara yake. Yaani Simba walikuwa wanajua hili. Timu yoyote, sio tu Simba by the way, timu yoyote ile duniani inayocheza mashindano ya ziada ya kimataifa, hiki lazima ndio wanachokutana nacho. Nilikuwa unakumbuka Carlo Ancelotti alikuwa analalamika, alikuwa anasema sisi hatutocheza mechi nyingine. Yaani ni kama vile alikuwa anaona why, yani tunacheza hapa back to back games zinakuja. Ndio maana yake hiyo. Yaani utakutana, yani lazima tu utakutana nayo. Ukishapata fursa ya kucheza mashindano ya kimataifa, kuna mahala tu utakutana na ratiba ambayo imefinya
Na hapo hapo tumkumbushe Nasser Elfandi, kabla ya hapo tutambue kwamba kwenye ligi walikuwa pia wanacheza back to back wakihitaji hayo matokeo kwa upande wa ligi.
Unajua mimi ninachokiona kwa Simba, hii ratiba yao iliyopita sidhani kama ni finyu sana. Sema ya na yani kwenye hizi mechi tatu zilizopita,
ya mechi za kimataifa. Si mbili hizo za kimataifa, kwa sababu kwenye ligi si umesema mwenyewe hapa alikuwa tofautiana siku mbili tu kabla ya mechi.
mbili za wanatofautiana siku mbili. Sasa mimi nimeichukua hii ya mwisho ambayo walicheza na KMC kabla ya kuja kwenye hii nini ya ligi.
KMC, okay, yeah.
Maana mechi ya mwisho ya ligi kuja kwenye mechi ya Berkane ambayo ni ya Morocco ilikuwa na tofauti ya siku 6.
Yeah, it's true. Siku 6
Kwa hiyo walipata muda wa kupumzika kuface hii michezo miwili ya fainali ambayo yote miwili pia wamepata time ya kupumzika.
ya final.
Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni ratiba ambayo ni finyu sana, kama unapata at least siku 6 kila baada ya mchezo mmoja kwenye ratiba ya michezo mitatu iliyopita, kidogo inakuwa sio ratiba ngumu sana. Na hapo hapo pia hata mtu anaposema kulikuwa kuna safari, hapakuwa na safari ambayo ilikuwa ni ya kuungaunga, ni safari ambayo ilikuwa ni direct, unatoka hapo unaelekea unapoenda moja kwa moja. Kwa hiyo hapakuwa na uchovu sana wa safari.
Sawa, hayo tumesema tunayaua haya. Sasa tunakuja hapa kwenye hiki kigongo baada ya kazi ya juzi.
Sema ndio nilikuwa nakuja changamoto mi ambayo naiona kwa upande wa Simba ni kwamba katika mchezo wote ambao ni muhimu kwa Simba, Fadlu Davids hana luxury ya kufanya rotation ya maana. Hawezi akafanya rotation hata wachezaji wawili watatu, tena kwenye baadhi ya maeneo ambayo ni ya muhimu. Na ni kwa ajili pia nimeona baadhi ya wachezaji ambao ni wa reserve wa Simba wakipewa nafasi ya kuanza kuna utofauti mkubwa sana baina ya ambaye anayeanza na ambaye anatoka kwenye maeneo muhimu. Mfano Ngoma yule automatically umri umeshaenda, kwa hiyo kuna namna ya kumanage mchezaji kama yule, lakini ukisema umpe match after match, hata ule ufanisi wake unaupunguza. Tumeona hata kwenye baadhi ya mechi za ligi hapa, wakati Simba wanacheza ile ratiba yao ambayo ilikuwa imeambatana, kuna muda ulifika ulikuwa unamuona kabisa sasa Ngoma ameshaanza kuchoka, hata zile pasi zake kuna muda zinapotea, yani unamuona hayupo pale. Kwa hiyo kuna namna ya kumanage mchezaji kama yule. Lakini kuna baadhi ya mechi ambayo Fadlu aliamua kumpumzisha na akamwanzisha Fernandez, na ukaona hiyo athari yake ya kumwacha Ngoma nje ya kikosi. Kwa mfano mechi dhidi ya Mashujaa alianza Fernandez, ukaona timu ikawa haiconnect vizuri kutoka nyuma kuelekea mbele. Kwa hiyo athari yake ya moja kwa moja ulikuwa unaiona, na umuhimu wa Ngoma pale kwenye kikosi cha Simba ni mkubwa sana. Yaani yule ndo anaifanya ile system yote ya Fadlu Davids itiki. Na hata akiwepo yule pale uwanjani, kuna namna wachezaji wanakuwa comfortable zaidi kutekeleza mbinu za kiufundi kushinda akiwa hayupo. Mfano uhuru ambao wanaupata mafullback wawili wa Simba kuhama mapema kuelekea eneo la mpinzani ni kutokana na jua kwamba wanaye mtu ambaye anahakikishia mpira kuvuka nyuma kwenda mbele. Lakini Kapombe na Mohamed Hussein wakiwa na wasiwasi kwamba sisi tukienda huku mbele tunaye kiungo ambaye atatuvushia huu mpira, kama mipira inakuwa haivuki mara kwa mara inakuwaje? Maana kama wapinzani watakuwa wanaipora mipira, watakuwa wanalazimika muda mwingi kurudi nyuma kuja kuzuia. Kwa hiyo kuna nyakati zitafika hadi wao watakuwa kama na break hivi, tuende ama tubaki.